Uwanjani na kuangalia kwamba maandalizi kwa ujumla yako katika hatua nzuri, na zaidi tunakusudia kwa maana kwamba kwa kalenda ilivyopangwa sherehe za Nane Nane zitafunguliwa rasmi tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu 2020, na uzinduzi rasmi utafanyika mkoani Simiyu kwenye uwanja maarufu wa Nyakibindi. Na katika shughuli nzima ya mwaka huu, kauli mbiu ya Nane Nane ya mwaka huu ni kwamba kwa maendeleo ya kilimo, mifugo na uvuvi, chagua viongozi bora 2020. Na nitumie fursa hii pia kuwaomba na kuwaasa taasisi za umma na taasisi binafsi pamoja na wadau wote ambao tumekuwa tukishirikiana vyema katika maonesho ya Nane Nane katika viwanja vyote ambavyo viko katika kanda 8 nchini, kwamba tuendelee na maandalizi ya kuelekea maadhimisho hayo, na hiyo itafanyika kwa maana kwamba kipindi hiki sasa ndio kipindi mwafaka kwa taasisi pamoja na wadau wote ambao tumekuwa tukishirikiana nao kwenye haya maadhimisho ili waweze kufanya maandalizi, kwa sababu siku nazo zinaenda mbio. Basi kwa fursa hii niweze kuona ya kwamba ni jambo la busara sasa kwamba hizi sherehe kwa sababu zinakaribia, basi kila mmoja kwa nafasi yake aweze kujiandaa, isije katokea kwa maana kwamba shughuli zimefika mwisho alafu mtu pengine hajashiriki. Na sisi tunaamini kabisa kwamba kwa mtu yeyote atakayekuwa ameshiriki katika maonesho ya Nane Nane ya mwaka huu hata kuwa amepoteza muda wake wala rasilimali zake, ni kwamba kuna faida kubwa ambazo zitakuwa zimepatikana katika maonesho haya. Tunategemea kwa ujumla kwamba watu wengi wataweza kushiriki na itakuwa ni fursa nzuri pia kwa wafanyabiashara kuonesha vitu mbalimbali hasa vinavyohusiana na kilimo nchini. Kwa hiyo kwa wito huu nawaomba basi wadau wote tushirikiane, ambapo tumekuwa tukishirikiana mwaka baada ya mwaka, ili Nane Nane ya mwaka huu iwe ni Nane Nane yenye mafanikio na zaidi iweze kutoa vitu ambavyo vitakuwa vimelenga kumpatia tija mkulima katika maana moja au nyingine. Na zaidi lazima tufahamu wazi kwamba kilimo kwa sasa, kilimo ni biashara, na kilimo kinalenga zaidi zaidi kutukomboa sisi wa Tanzania ili kutoka katika hatua hii tuliyopo twende hatua nyingi zaidi. Na tuna imani kabisa kwa kutumia fursa hizi tulizonazo na zaidi kwa mazingira mazuri ambayo yametengenezwa na serikali ya awamu ya 5 chini ya rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli, ni dhahiri kwamba sasa kilimo itaonekana wazi kwamba kilimo ni biashara na wala kilimo tena sio kwa maana ya adhabu wala vinginevyo, bali mtu yeyote yule ambaye ataweza kujikita katika kilimo ni wazi kabisa kwamba kwa kutumia mazao ya biashara aliyopo na mazao ya chakula, mwanadamu yeyote ambaye atashiriki katika swala la kilimo atainua kipato chake, na siku ya siku basi tutapata mamilionea wengi zaidi hapa nchini watakaotoka katika eneo hili la kilimo. Serikali kwa sasa tuna jitihada mbalimbali zinazofanywa, na zaidi ikumbukwe ya kwamba lengo la serikali ni kutengeneza mazingira rafiki kwa wakulima ili zile zana bora zinazoonyeshwa kwenye maonyesho ya Nane Nane ziweze kumfikia mkulima. Ni dhahiri kwamba zipo zana zingine ambazo ni ghali zaidi, lakini kwa mkulima yule mwenye kipato kidogo hawezi kuzitumia. Lakini kwa serikali kwa sasa, kwa kutumia pia na makampuni binafsi, imekuwa sasa kuna zana zile ambazo tunaziona kabisa mwananchi wa kawaida anaweza pia akaweza kuzitumia. Na sio hivyo tu, pia kwa kutumia taasisi zetu zingine SIDO pamoja na VETA, nao wameweza kurahisisha hili zoezi kwa kutengeneza zana zingine ambazo ni zana rahisi na zinazopatikana pia kwa bei rahisi. Kwa hiyo tuna imani kabisa kutumia maonesho haya ya Nane Nane wananchi wanapata fursa nzuri zaidi ya kuweza kuangalia hizo zana, na ninaamini kabisa kila mwananchi yeyote ambaye ana makusudio ya madhabiti ya kuweza kujiingiza katika kilimo anaweza akazitumia hizo zana, kwa maana kwamba zana zote zinazouzwa kwa ajili ya kilimo zitaendana sambamba na pato alilonalo mwananchi, na ni dhahiri kila mwananchi mwenye uwezo na ambaye yuko makini katika swala zima la kilimo atapata zana zilizopo. Na sio hivyo tu, kama nilivyosema awali kwamba kwa kutumia halmashauri zetu zilizopo hapa nchini, zipo utaratibu mzuri ambao umepangwa na serikali kwamba hizo zana zinaweza zikapatikana kupitia kwenye halmashauri hizo kwa njia za mikopo, na zaidi tunaweza kulitizama katika hilo kwamba tunatengeneza mazingira mazuri ili mwananchi yeyote ambaye pengine hana uwezo wa fedha moja kwa moja aweze kupata mikopo ya hizo zana kwa kutumia dhamana ya mazao yake shambani na wala si dhamana ya kitu kingine zaidi. Wizara ya Kilimo kwa sasa imekusudia kwamba maonesho haya ya Nane Nane yawe ni maonesho Endelevu, katika maana kwamba maonesho, kwa sababu kusudio linakuwa ni kumpatia mkulima maarifa kuhusiana na kilimo. Kwa hiyo kuanzia sasa maonesho haya ya elimu kuhusiana na kilimo yatakuwa ni endelevu, ambapo taasisi zote ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo zitakuwa zinatoa hii elimu katika kanda zote nane, ikiwa ni endelevu, kwa maana kwamba sasa katika muda wa mwaka mzima mkulima atakuwa huru kwenda katika viwanja chochote katika vile viwanja vinane vya maonesho, ambapo atakuta taasisi zangu na zitakuwa akitoa elimu siku hadi siku, kwa maana kwamba siku 365 na robo zote zitakuwa ni siku mahususi kwa ajili ya kumpa mkulima elimu kufuatana na kitu gani anachokihitaji, ikiwa ni kuanzia masuala ya mbegu, matumizi ya pembejeo, matumizi ya viuatilifu na namna bora ya kuweza kufanya shughuli zake za kilimo ili ziwe zenye tija zaidi.
Na vile vile mazao ambayo tutaonyesha hapo kwenye Nane Nane ni mazao mapya yote. Labda niwape tu baadhi ya sifa zake, ni kwamba mazao hayo yanatoa magunia mengi kwa ekari. Halafu ni mazao lishe. Mwaka huu tutaonyesha viazi lishe, mahindi lishe, vile vile soya lishe, halafu na ulezi lishe utakuwepo pale. Lengo ni kwamba Tanzania sasa hivi tuko kwenye uchumi wa wakati. Sasa uchumi wa kati unaenda na afya ya Watanzania.
Halmashauri zote 40 za mikoa ya Nyanda za Juu Kusini zinashiriki na zimestawisha vipando ya aina mbalimbali na wanaendelea kufanya usafi wa majengo na miundombinu mingine ya kwa mfano ya mifugo na vitu kama hivyo. Na ushiriki wa halmashauri ni mzuri. Halmashauri zote 40 zimeconfirm kushiriki na zinaendelea kuchanga michango kama ya kiingilio, michango ya ushiriki wa Nane Nane. Lakini tuna waoneshaji mbalimbali tayari na wenyewe wameshachukua maeneo ya muda yale ya kuonesha, wameshalipia na wanaendelea kuoneshwa maeneo kila siku. Uwanja huu umetengenezewa master plan, una ramani mpya ya namna, mpangilio mpya wa maonyesho. Kuanzia mwaka huu tunatekeleza hiyo. Kuna blocks A mpaka N. Tuna blocks za kutosha na kila block imemlenga nani, nani atakuwa wapi. Sio tena maonesho ya holela holela. Waonesha bidhaa za pembejeo wako upande wao peke yao, taasisi za kifedha, taasisi za elimu ya juu na vitu kama hivyo. Michezo na burudani imewekwa mbali na waoneshaji ili kupunguza kelele na kutoelewana vizuri wakati wa maonyesho, ili kweli maonyesho yawe ni eneo la mafunzo zaidi na sio vinginevyo.
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko.
Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya.